Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wa Kitanzania, ifikie mahali tu tunakumbushana kama hivi katika hii mitandao ya kijamii, kupitia waandishi wa habari na vinginevyo. Vinapokaribia vipindi vya uchaguzi kama hivi, hususan katika taifa letu, basi mambo mengi sana hujitokeza. Watanzania na vijana tusipokuwa makini, tutajikuta tunaicheza ngoma ambayo hatuijui. Tumeona hawa wanasiasa hawa ambao tunao, hasa hawa wa kuchaguliwa, hawa wabunge, madiwani, wale ambao wamekuwa na utekelezaji mbovu katika majimbo na kata zao, hawana majibu ya kuwajibu wananchi wao, hawajatekeleza zile ahadi zao. Mara nyingi vinapofika vipindi kama hivi, hutengeneza propaganda za kujijenga wao, kutafuta kiki, kuwaadaa wananchi wasiweze kuuliza zile ahadi alizoahidi, kuwaadaa wananchi kwa uragai wa kisiasa, ili wananchi wajikute wanaenda na ile kiki na kumpa huruma. Tumemwona hapa, tumemwona juzi Askofu Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, ametoka anajifaragua, anaongea na maongezi yake ukiyasikiliza anaongea kwa mifano tu, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano. Kama angekuwa anataka kusema basi angesema mfano mtoto wa fulani, mfano, mfano. Hataki taifa liendi kwa mifano, mifano. Sasa hii kwa nini Gwajima anafanya leo? Mimi naongea kwa sababu mimi namjua kweli kweli, kwa sababu katika miongoni mwa vijana walioamini katika maono yake akati anakuja kugombea, aliyeaminishwa na kuamini mmoja wapo ni mimi, na hii dhambi nitaitubu. Nitaitubu hii dhambi. Nimewaingiza watu wa Kawe katika mikono isiyokuwa salama. Hebu leo nataka niseme katika moja ya ahadi zake alizokuwa akiahidi ambazo hajazitekeleza, anashindwa kuja kusema. Vijana wa Kawe wote walikata passport, wote walikata passport kwenda Birmingham huko, sijui Birmingham, wakakutana kule, akapiga maneno pale. Zote leo anatengeneza propaganda kuficha haya. Lakini ukitoka Kawe imezungukwa na bahari hivi, hujui Kawe hii imezungukwa na bahari hii. Ukitoka pale Kawe Beach kuna wavuvi, ukija hapa Kunduchi kuna wavuvi, ukija hapa Ununio mpaka Mbweni huko kote kuna wavuvi. Aliahidi, alisema atawapa boti. Basi nini boti? Hata mtumbwi wa kusema sasa nimetoa mitumbwi na makasia, baadaye nitaleta boti, hakuna. Tunataka kumuuliza haya, Mheshimiwa Gwajima, uliotuahidi yako wapi? Usitafute kichaka cha kujificha. Njoo tuambie wanakawe tulikutuma. Alisema hapa ana rafiki zake wa Japani huko, wa China, Korea, atakuja hapa atafungua chuo cha kisasa cha uvuvi kitachowasaidia vijana na wavuvi wa Kawe kupata ajira na kuwa na uvuvi wa kisasa kabisa. Kiko wapi chuo? Hayo ndio tunataka utueleze sisi. Hizi propaganda zingine hazisaidii. Wananchi wa Kawe na Watanzania wameamka, na nawaomba Watanzania mkawaoji hawa wabunge wamefanya nini, wasitafute vichaka vya kujificha. Askofu Gwajima, askofu mimi namjua Askofu Gwajima ana janja janja sana, anatengeneza kiki hivi, anafanya hivi, afiche hiki, ainuke na hiki. Haiwezekani tukawa na taifa la hivyo. Tunaomba wanakawe utueleze. Wanakawe utueleze umefanya nini? Ukipita Mbezi Beach kule, Mbezi Beach, watu wa Mbezi Beach nadhani wananielewa nikisema hivyo. Ukifika kule kuna barabara kule utaziona Mbezi Beach. Ukiingia hapa Mbezi Beach juu, ukawa unaenda JK Nyerere huku, ukitoka JK Nyerere unakwenda mpaka kule chini kule, kwenye masoko kule, utaona zile barabara. Ukishukia Makonde hapa, barabara za ndani hizi ambazo ni wajibu wake kama ofisi ya mbunge. Achana barabara za serikali kuu. Hizo za serikali kuu. Ukifika pale Makonde pale unashuka chini huku, utaona. Ukitoka hapo ukiingia njia kama hii njia hii, kuna njia hapa pale kwa pale Rainbow pale, pale Rainbow pale, ukiwa unashuka chini pale kwenye sheli zile barabara utaona wananchi wanalalamika, wanataka majibu, wanataka majawabu, hawataki propaganda. Hawataki propaganda. Kwa hiyo tunaomba usitafute kichaka cha kujificha, Askofu Gwajima. Njoo utueleze Watanzania, njoo utueleze wana jimbo la Kawe, nini umelifanyia Kawe? Ahadi zako ni zipi umetekeleza? Hayo ndio maswali yetu wana wa Kawe. Asanteni sana.